Ndugu mtazamaji, hii ni MPTV ambayo inakuletea fursa ya kuweza kupata vipindi tofauti tofauti za kimichezo na taarifa muhimu. Leo hii tukiwa katika shamra shamra za kuelekea katika fainali za Kasanga Cup. Leo hii tumevamia chimbo ambako AB1 Simba ikiandaa mazoezi yake dhidi ya mchezo wa fainali dhidi ya timu ya Otrwa Asku. Leo hii nimepata fursa ya kuongea na kocha msaidizi wa timu ya AB1 Simba. Twende tusikize maoni yake ambayo atakazungumza kutokana na mchezo wa fainali. Asante sana kocha, habari yako?
Nzuri.
Watu wanataka kufahamu kwa majina, sijui unaitwa nani?
Ndio, kwa majina mimi naitwa Abo Shabani almaarufu Kafu, kocha msaidizi wa timu ya AB1 Simba.
Ndiyo, hongera kwanza kwa kutokana na mashindano hayo kufikia hatua ya fainali.
Asante sana.
Nadhani mashabiki wanasubiri matokeo mazuri mnamo tarehe 7 kati yenu ninyi na Asku Otrwa. Yapi maoni yako kutokana na mchezo wa fainali?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba mashabiki wasio na wasiwasi, Jumapili sisi tumepania kuchukua ubingwa, lazima tufanye kinachoeleweka ili tuhakikishe kwamba tumechukua kombe.
Lakini kumekuwa na msemo kwamba ni kawaida kwa timu ya AB1 Simba kufika fainali lakini hawatwai ubingwa. Kauli hii unaichukuliaje na unawaaminisha vipi mashabiki kutokana na kauli hii?
Kwa kweli mimi naweza kaambia mashabiki kwamba huu ndo mwisho wa hiyo kauli, kwa sababu sisi lazima mwaka huu kombe tulichukue. Ndio maana nimesema kwamba huu ndo mwisho wa kauli hiyo.
Sawa. Vipi katika kikosi chako kuna majeruhi au kuna mtu ambaye utaweza kumkosa katika mchezo wa fainali siku ya Jumapili?
Kikosi changu chote kiko imara, wote wako imara, hakuna ambaye ana majeruhi. Naamini wote wako imara na wako tayari kwa ajili ya pambano hilo.
Sawa, nadhani tumeona mmekuwa na utofauti wa vikosi kuanzia hatua ya 16 bora mpaka nusu fainali ambako mmeiangusha Alliance kwa mikwaju ya penati. Ni mbinu gani mmekuwa mkiitumia zaidi kuhakikisha mnapata ushindi?
Mbinu ni nyingi tu, unajua wachezaji ni wengi kwenye timu na kila mchezaji ana haki ya kucheza, na tunapanga vikosi vyetu kulingana na mpinzani tunaocheza naye. Tukiona mpinzani tunaocheza naye ana nguvu, lazima tutumie kikosi pia kile ambacho tunategemea kwamba hiki kina nguvu zaidi kwa kupambana na mpinzani.
Asante. Huyo aliyekuwa ni kocha msaidizi akieleza mawili matatu kuelekea katika fainali ya tarehe 7 kati ya AB1 Simba na Asku Otrwa. Basi tusogee kidogo tupate kupata maoni ya wachezaji ambao wapo mazoezini, tupate mbili tatu kutoka kwao. Nikisogea eneo husika la mazoezi, tukiangalia mazoezi ya AB1 Simba wanakijiandaa kutokana na mchezo wa fainali dhidi ya Otrwa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate maoni ya mchezaji Felix. Mambo vipi?
Fresh.
Nadhani watu wanatakiwa wajue jina lako. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felix almaarufu kama Chicharito.
Chicharito. Huyu ni Felix. Felix, ni kwamba watu wengi wamekuwa wakilalamika na kiwango chako kimekuwa tofauti sana na ulichokuwa awali. Hali hiyo unaichukuliaje?
Kwanza mojawapo wa kiwango changu mimi kushuka, sometimes unakuta mazoezi inakuwa ni machache sana kwangu, afu kuna muda si focus.
Kwa hiyo unatarajia nini ili kiwango kukua tena na kuendelea kupata nafasi ulikuwa ukipata awali katika timu ya AB1 Simba?
Kweli kutokana na hali hiyo ambayo kiwango changu mpaka sasa hivi kimenyenyekea mimi kupigwa benchi, kweli nategemea kubadilika.
Sawa, unatuahidi nini au unawaahidi nini mashabiki ambao watakuona siku ya fainali?
Wategemee mambo mazuri kwenye finali.
Nadhani Otrwa Asku ni timu kubwa na imeshawahi kutinga fainali 2012 na ikatoa ubingwa ambao ni tofauti na timu ya AB1 Simba. Kwa hiyo unaionaje mechi hiyo itakuwaje, eh? Unaichukulia uzito gani?
Mechi hiyo kwanza, Asco ni timu kubwa, ina historia kambini.
Ndio.
Pili, kirekodi kweli tuko sawa. Kirekodi tuko sawa na ni timu kubwa. Kwa hiyo fainali inaichukulia kwamba ni mechi ambayo itakayokuwa ni kubwa zaidi kuliko. Kwa hiyo tunategemea kujituma, kufocus mradi tupate ushindi.
Nadhani huyo ni Felix, mchezaji mahiri wa AB1 Simba, amesema kwamba fainali hii itakuwa ni tofauti, anaiheshimu timu ya Asku, ni timu kubwa na ina rekodi. Ni kwamba Bado tunaendelea kuangalia mazoezi ya AB1 Simba na tunazidi kuongea na baadhi ya wengine wachezaji. Tukitoka kwa wachezaji tutahama kwa mashabiki ili tupate maoni yao ni yapi kuelekea katika mchezo wa fainali siku ya Jumapili na Asku. Asante sana.
Asante na mimi pia.
Okay, bado tunaangalia mazoezi ya rasharasha. Hii ni shamra shamra za kuelekea katika fainali za timu ya AB1 Simba. Nadhani huyu ndio golikipa ambaye tumepata fursa leo pia ya kuonana naye. Kaka, mambo vipi?
Poa poa mzima.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante sana.
Nadhani wengi watatamani wa kufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Ari Piero.
Ari Piero. Nadhani wewe ndio golikipa sasa hivi namba 1 wa AB1 Simba.
Ndio.
Nataka tueleze mashabiki kwamba mchezo wako mgumu ulikuwa ni upi kati ya michezo yote katika ligi hii?
Ile mechi ya Alliance.
Mechi ya Alliance. Ugumu wake ulikuwa tofauti gani na mechi ambazo kubwa ulizocheza kama mechi ya D1 Umoja, mmecheza pia na mechi kama ya Fizi, mkapata ubingwa ndani ya dakika 90. Hii imekuwa tofauti sana kwako, aidha umeimprove vipi kutokana na kiwango chako golini?
Mimi nachoshukuru kwanza ni mazoezi yangu kwanza binafsi.
Ndio.
Nimeandaa mazoezi yangu na mchezaji ategemei dawa sana.
Ndio.
Ni mazoezi. Ndio maana tumepata ushindi mechi ya Alliance na mechi ya D.
Wengine wanasema kwamba umekuwa mzuri sana katika mikwaju ya penalty. Ili kwako unalichukuliaje?
Mimi kwenye mapenalty mazoezi yangu. Yani na kipaji kwanza.
Na kipaji.
Kila mtaani, yani mtaani nimesikia wengine eti ni dawa au nini. Hamna, ni mazoezi yangu binafsi.
Nadhani tumemsikia golikipa wa AB1 Simba anasema kwamba si dawa bali ni mazoezi na kipaji katika kuokoa mikwaju ya penalty. Nadhani kuna mkwaju wa penalty ambao uliokoa mechi kati ya D1 Umoja na AB1 Simba wa mchezaji wao Mairi Dead. Wewe ulijisikiaje baada ya kutoa penalty ile?
Sababu mimi tangu niingie AB1 Simba na miaka 6 sasa hivi. Nishaja na miaka yani ligi karibuni ligi 3 sasa hivi. Sababu mechi mbili zangu kule chini Yokohama tumedrone. Ile vile nilikuwa mechi ya 3 mimi nikapata ushindi.
Sawa, unawaahidi nini mashabiki siku ya Jumapili tarehe 7 dhidi ya Asku?
Na hadi mashabiki wa, yani mashabiki wa watu wa AB1 Simba waende kwenye mechi, yani matumaini yapo.
Asante, nadhani tumemsikia golikipa mahiri wa AB1 Simba akisema kwamba tarehe 7 liwalo unaliwe, ushindi ni lazima, ushuke zone ya kwanza. Asante, bado tunamtafuta na mazoezi yanaendelea. Asante sana.
Asante baba.
Bado tunaendelea kuwahoji, tunamtafuta kocha ili tupate kuongea na kocha. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaendeleaje?
Mambo yako vizuri.
Nadhani wewe ndio mkongwe katika hichi kikosi kuliko wote.
Ya, ndio hivyo, mimi ndio mkongwe katika timu yetu ya AB1 Simba.
Ndio.
Ya, mimi ndio mkongwe kabisa.
Nadhani wanatamani kufahamu jina lako, sijui unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Roga Roga Misile maarufu kama Aji Sunday Manara.
Unawaahidi nini mashabiki kutokana na mchezo wa fainali?
Ya, nawaahidi kulingana kwamba timu yangu ni bora, ila siwezi nikabeza mpinzani, lakini nina uhakika asilimia 99.9 timu yangu itachukua kombe.
Hayo ni maneno ya mkongwe Roga Roga, anasema kwamba hana uwezo wa kumbeza mpinzani wake atakayekutana naye, atamheshimu na ushindi ni lazima. Asante sana.
Amina.
Okay, haya ni mazoezi ya rasharasha ambayo yakiendelea hapa katika kambi ya AB1 Simba wakiwa na matumaini ya kwamba ubingwa ni lazima. Tunamtafuta kocha ili tupate ongera kwanza kwa matokeo mazuri ambayo uko ukiyapata kutokana na michuano hii.
Asante, tushashukuru kwa matokeo. Ndio.
Nadhani watu wengi wanakupongeza na wanakuona katika jicho tofauti baada ya kumtoa aliyekuwa mwajiri wako kwa mikwaju ya penalty. Baada ya mchezo ule wengi wamekuwa wakikumwagia sifa. Kutokana na sifa hizo zimekupa experience gani, aidha umeimprove kipi kutokana na kikosi chako kwa sasa hivi?
Kwa kweli sifa hizo zimekuja kufuatana na kikosi changu kilivyo. Unajua kikosi na kiandaa kinavyotakiwa, na wapa mazoezi mazuri na wanatekeleza, ndio maana nazidi kufanya mazuri zaidi.
Nadhani unakutana fainali tarehe 7 na Asku, timu ambayo ina rekodi mwaka 2012 kuingia katika fainali yake ya kwanza na kutoa, na hii itakuwa ni fainali yake ya pili. Ni tofauti na timu ya ABA ambayo inaingia fainali lakini bado haijafanikiwa kutoa ubingwa. Kwako kama kocha unalizungumziaje hili?
Nafikiria kwamba hili swala nalizungumzia kwa kucheza mimi na Otra fainali ya tarehe 7. Nafikiria kwa kifupi zaidi kombe hili natakiwa nililete hapa ABA.
Ndiyo, lakini tumeona utofauti wa vikosi na kumekuwa kuna upungufu wa wachezaji tofauti ulikuwa ukianza nao katika mechi ya D1 Umoja, sicho kikosi ambacho ulichokianza siku ya Fizi na sicho kikosi ambacho ulikianza dhidi ya Alliance. Utofauti wa vikosi hivi umekuwa ukivitumiaje na vyote vimekusababishia ushindi?
Ndiyo tofauti. Kwanza wachezaji wangu wote na waamini wote wanavyofanya mazoezi. Matumaini ya mazoezi inakuwa inajenga sana, ndio maana nikimweka huyu anakuwa kama huyu. Kwa hiyo nikimweka huyu kwenye namba hii anakuwa ananisaidia vizuri. Kwa hiyo naamini sana wachezaji wangu.
Kumekuwa na lawama kutokana na Asensio, ni mchezaji wa katikati, umekuwa ukimchezesha pembeni zaidi. Vipi maoni yako kutokana na hili?
Asensio namchezesha kule pembeni kwa sababu ni mchezaji anajua kupunguza sana. Kwa pale katikati anakabwa anashindwa kupunguza. Lakini kwa kule mbele, kwa pale pembeni anapiga chenga na anatoa pasi inavyotakiwa. Kwa hiyo ananisaidia sana kwa kule mbele kupunguza spidi ya wale mabeki.
Katika kikosi chako tumtegemee nani ambaye tutamkosa na yupi atakayeongezeka katika kikosi chako?
Wachezaji wote wako fiksi na wote wapo kamili kabisa. Yaani hakuna kupungua na hakuna kuongezeka.
Kwa hiyo una uhakika kwamba ameitegemea ushindi wa kwanza kutokana na kocha wao mpya ambaye ni mwajiriwa mpya katika msimu huu wa Kasanga Cup 2021 ambao kilele chake kinafikia tarehe 7 ya siku ya Jumapili. Labda nikuulize swali la mwisho ambalo kutokana na umahiri wako wa ukocha, umefanya kazi ya ukocha kwa muda mrefu, na mashabiki kama nilivyouliza awali, mashabiki wategemee kitu gani siku ya Jumapili?
Mimi nafikiria tangia awali niliaidia kwamba mashabiki wa AB Simba na waidia kwamba kombe nitalileta kwa mpira ambao nao wapa wachezaji mazoezi na waamini 100% kwamba nitawaletea kombe hapa.
Lakini kumbuka unakutana na Asku na ni timu kubwa pia.
Ni timu na uzoefu nayo na uzoefu wa kuishinda muda wote na muda wote nitaifunga tu.
Sawa, ndugu mtazamaji wa MPTV, nadhani hayo yalikuwa ni maoni ya kocha akielezea ni kitu gani kitachotokea tarehe 7 na amewaahidi kwamba ushindi ni lazima. Basi haina budi tuweze kuongea na mashabiki na wenyewe watuambie shamra shamra zao za kuelekea tarehe 7 ni zipi katika Kasanga Cup tarehe 7 Novemba. Asante. Nadhani hawa ni mashabiki baadhi wa timu ya AB Simba wakiwa na ya kwao yakielezea kutokana na fainali utakaochezwa tarehe 7 dhidi ya Outro Asku. Nataka nichukue maoni yao mbili tatu, ni kitu gani watachotarajia siku ya Ijumaa pili. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Arjuni.
Vipi mechi kati ya Asku na ABE unaionaje kwako?
Hii mechi kwangu mimi ni rahisi sana.
Ni mechi rahisi
Sana tu, maana mimi kama mimi shabiki wa AB Simba, najua siendi kupambana na Otra yenyewe, napambana na kambi nzima, maana najua matimu yote ya kambi hapa haitupendi si AB Simba.
Haiwapendi.
Na haitupendi kabisa, na watarajia ushindi kuja hapa AB Simba.
Nadhani tumemsikia kaka amesema ushindi ni lazima. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Sijui unaitwa nani?
Buku Jelo.
Buku Jelo, unawaahidi nini mashabiki wenzako kutokana na kikosi kizuri ambacho mlichonacho AB Simba?
Nimetaka kuahidi mashabiki wenzangu ni kusema vingine vitu vyote tu tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anajua matokeo Jumapili.
Kwa hiyo unasema sikio mavuvuzela, ngoma, miziki kibao uwanjani.
Ni lazima iwepo, jua ni kawaida yetu sisi.
Sio. Niende kwa kaka mwingine, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dongole.
Dongole. Unaahidi nini katika mchezo huu wa fainali?
Mimi sitaki kuongea mengi ila nasubiria tu matokeo uwanjani.
Umeonekana katika mechi nyingi ukiwa nyuma ya goli na ukitikisa tikisa pale, ile inaitwaje kitaalamu?
Hamna chochote pale.
Hamna chochote, bali ni ulinzi tu.
Hamna chochote. Ni ulinzi tu.
Sawa, nadhani hao ni baadhi ya mashabiki ambao tuliokuwa nao siku ya leo wa AB Simba, tukiwa katika shamra shamra za kuelekea tarehe 7 katika kilele cha fainali cha Kasanga Cup kati ya AB Simba. Mimi ni mtangazaji wako Uncle G kutoka MPTV. Pia matangazo yetu mnayapata moja kwa moja kupitia Facebook ukiandika MPTV, pia Instagram ukiandika official Moze Public TV 4, unadhani utatupata. Pia YouTube ukiandika Moze Public TV. Usikose kusubscribe. Nadhani hii ni MPTV na ilikuwa katika kipindi cha Soka Kitaani. Asanteni sana.